Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia babu mwenye umri wa miaka 80 alifahamika kwa jina la Luhende Tungwa, mkazi wa kijiji cha Ihapa, kata ya Odi Shinyanga, mkoani Shinyanga, kwa tuhuma za kumbaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 8 na kumsababishia maumivu makali.
Tukio linipata muda wa saa 4 nakaa hapa Odi Shinyanga. Yaani alinikuta tu mtoto ameshaumia, akasema hivi, nikamuuliza we umefanyaje? Unaumwa? Naumwa. Unaumwa nini? Naumwa huko siri. Unaumwa siri? Eh. Njoo nikuangalie. Nikamwangalia anatiririka damu. Nikamuuliza umefanyaje? Nimechomwa na miti. Umechomwa na miti? Eh. Au umeshikiliwa na mtu? Hamna, nimechomwa na miti. Nilikuwa shambani, yeye yuko shuleni darasa la kwanza, ana umri wa miaka 8.
Na ana umri gani?
Nikaenda kwa mwalimu. Kwa mwalimu nikafika, nikamwambia mtoto wangu ameharibika hivi. Akamwangalia mwalimu akasema amefanyiwa. Amefanyiwa, twende sasa hospitali. Tukaenda zahanati hapo kwa Odi Shinyanga.
Mwalimu amemleta mwanafunzi amefanyiwa vitendo vya kikatili vya kingono. Basi tulivyopata hiyo taarifa tukiwa na mheshimiwa diwani wa kata, ilibidi tuingie pale hospitali. Dokta akamcheki akamwambia huyu mtoto kweli amefanyiwa na ameharibika. Kwa hiyo tukamchukua mtoto mpaka kituo cha polisi, tukamwambia bibi yake, akatoa maelezo, tukamchukua tena mtoto mpaka kuja hospitali. Hali ya mtoto kwa kweli sio hali nzuri, manake pale pale kwenye kituo cha polisi mtoto akaanza kutapika sana, akaishiwa nguvu. Ndio maana tukaona tuwahi kwenye kituo apate matibabu.
Tulifanya mahojiano na mtoto mwenyewe, awali ya kusema ukweli, lakini baada ya kumsihi aseme ukweli, alitutajia mhusika. Na baada ya kutajiwa mhusika, tuliutaka uongozi wa kijiji kumtafuta mhusika na kumtia mikononi mwao.
Nimefika hospitali ya wilaya hapa mkoani Shinyanga na kuzungumza na daktari wa watoto ambapo amesema kuwa kwa sasa mtoto huyo anaendelea vizuri.
Jana majira ya jioni saa 11 tulimpokea mtoto na amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Alikuwa kwenye hali ya maumivu na alikuwa analia, lakini tulimpatia huduma na sasa hivi anaendelea vizuri na maumivu yamepungua.
Jamii tunaiomba na tunaiasa, lakini pia ni wajibu wao kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa kwa namna yoyote ile ili wabaki salama kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Kwa kweli hichi kitendo kinachoendelea cha ukatili wa kijinsia kwa watoto hasa wanawake, kwa kweli ninaiomba sana serikali iendelee kutoa elimu hasa kwenye ngazi za chini kabisa, na ninaomba sana kwa yoyote anayebainika, sheria kali ichukuliwe kwa hao watu wanaofanya vitendo kama hivi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa mnamo Februari 8, 2023 babu huyo alitekeleza tukio hilo majira saa 4:30 asubuhi.
Katika maeneo ya Ihapa kati ya Odi Shinyanga, manispaa ya mkoa wa Shinyanga, yupo mama mbibi anaitwa Mariam Kishiwa mwenye umri wa miaka 60 ambaye ndiye alikuja kuripoti tukio hilo la kubakwa mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Odi Shinyanga, na aliyetuhumiwa na ambaye mpaka sasa amekamatwa yuko kituo cha polisi kwa mahojiano na upelelezi, ambaye ni babu yake, jina lake anaitwa Luhende Heke Tungwa. Huyu ni Msukuma, ana miaka 80. Kwa hiyo yuko mbaroni na tunaendelea na upelelezi. Kwanza rai yangu ni kuwa hivi vitendo sisi tunaendelea kuvikemea na kuendelea kutoa elimu kupitia dawati la jinsia, ukatili wanawake na watoto. Lakini huu ni mmomonyoko wa maadili. Sasa unaona ni jinsi gani mmomonyoko wa maadili unaanzia katika ngazi ya familia, kwa maana babu huyu wa miaka 80 anambaka mjukuu wake wa miaka 8.
Kwa hiyo narudi kwa wazazi kwenye ngazi ya familia. Ulinzi wa mtoto uanze kwenye ngazi ya familia, wazazi walezi.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.